Vita iliyopiganwa kwa muda mfupi zaidi ni ile vita inayofahamika kwa jina la Anglo-Zanzibar. Ilikuwa ni Uingereza dhidi ya Sultanate ya Zanzibar tarehe 27 Agosti mwaka 1896. Ni vita iliyodumu kwa takriban dakika 38 pekee, na huenda hiki kikawa ni kipindi kifupi zaidi cha SizPod kwa sababu pia tunajadili vita fupi zaidi kuwahi kutokea. Nina kiu ya kukusimulia.
Vita ya Anglo-Zanzibar. Vita hii ilitokea baada ya kifo cha Sultani wa Zanzibar, Sultan Hamad bin Thuwaini, ambaye alikuwa rafiki wa Waingereza. Baada ya kifo chake, Khalid bin Barghash alijitangaza sultani bila idhini ya Uingereza. Waingereza walimuona Khalid kama tishio kwa maslahi yao na walimwagiza ajiuzuru mara moja na kuondoka ikulu, lakini Khalid alikataa. Uingereza ikakusanya vikosi vyake ikiwemo meli za kivita na ikatoa ultimatum kwa Khalid kuondoka madarakani. Khalid akapuuza onyo hilo na hivyo Waingereza wakaanza mashambulizi saa 9 dakika 2 asubuhi mnamo tarehe 27 Agosti 1896. Baada ya dakika 38 tu za mashambulizi makali, bendera ya sultani ikashushwa na Khalid akakimbilia kwenye ubalozi wa Ujerumani ambako huko akaomba hifadhi. Kwa hiyo vita ya Anglo-Zanzibar inaingia katika historia kama vita fupi zaidi kuwahi kutokea duniani. Baada ya kumwondoa Sultan Khalid bin Barghash, Waingereza wakamteua Sultan Hamud bin Muhammad na yeye ndo akawa mtawala mpya wa Zanzibar. Sultan Hamud alikuwa na uhusiano mzuri wa Waingereza na alikubali masharti yao kuwa sultani. Baada ya kuteuliwa, Sultan Hamud alifanya mabadiliko kadhaa chini ya ushawishi wa Uingereza, ikiwa ni pamoja na kukomesha biashara ya watumwa ambayo ilikuwa imeenea sana Zanzibar. Kwa ushirikiano na Waingereza, Sultan Hamud aliendeleza Zanzibar kuwa na utawala wa kisheria zaidi na kuwa mshirika wa karibu wa Uingereza katika eneo hilo. Hili jina hili la vita vya Anglo-Zanzibar lina maana muhimu inayotokana na wahusika wakuu wa vita hiyo. Kabla sijakamilisha, hebu tulitathmini hili jina hili la vita vya Anglo-Zanzibar. Jina hili lina maana muhimu inayotokana na wahusika wakuu wa vita hiyo. Tukianza na neno Anglo. Anglo ni neno linalotokana na Anglo-Saxon ambalo kihistoria lilitumika kumaanisha watu wa asili ya Kiingereza au ya Kizungu kutoka Uingereza. Katika muktadha wa vita hii, Anglo inarejelea Uingereza na Zanzibar inarejelea sehemu ambapo vita hii ilitokea, yaani kisiwa cha Zanzibar ambacho wakati huo kilikuwa kinatawaliwa kwa mfumo wa kisultani. Kwa hiyo vita ya Anglo-Zanzibar ina maana ya vita iliyopiganwa kati ya Uingereza na Sultanate ya Zanzibar. Ni jina hilo ambalo linaunganisha wahusika wakuu wa vita hiyo na mahali ilipotokea.